Na wakazi wa eneo la Bogiakumu Bonchari, kaunti ya Kisii wanaendelea kuhangaishwa na athari za funza. Wakazi hao wanatoa wito wa usaidizi kutokana na kero ya funza wanaozidi kuathiri familia kadhaa katika eneo hilo wakiwemo hata watoto wachanga. Maeneo ya Bonchari, Bomachoge na Kitutu Chache Kusini ndio walioathirika zaidi na funza hao.
Nasema ni asante, mnakuja kutusaidia, mtavaa dawa. Nashukuru. Nakuwa tunasumbuka, hiyo dudu inakuwa natusumbua sana.
Kama vile nyumba inaonekana iko chafu, wao wenyewe hawaogi vizuri, na vile vitu ambao wanatumia kwa kulala hawasafisi hiyo vitu. Haya yote ndio yanachangia hiyo nini hawa wadudu kuingia katika miilini mwao.
So we treat them and then from there we educate them on what they're supposed to do so that they can control the problem. Number one, of course, are things that can help them to maintain their personal hygiene, like, they need the soap, some of them they don't have. And another bigger challenge, most of them are saying they don't have enough food. And if someone does not have enough food, that is going to affect them, even their health-wise.